Habari, habari, habari nzito.
Sasa kaa kwa kutulia, fanya kama akijatokea kitu chochote. Hela mshanipa na mnataka nikae upande wenu. Usije ukalipuka lipuka na maneno yako baada ya kujua hilo swala la mkeo kutembea na Mayele. Kaa kwa kutulia kimya, kwa sababu Mayele akija akistukia na yeye wewe unatembea na mke wake, anakuchinja.
I'm gonna kill you. Pu pu pu. Anichinje?
Yeah.
Ah, ananichinjaje sasa? Hapa ngoma draw. Yeye kachukua mke wangu na mimi nichukua mke wake.
Sio ngoma draw, sema habari nzito.
Eh.
Eh.
Eh man.
Eh.
Karibu.
Dada samani, mimi naitwa Diana. Nilikuja muda ule na Mjusi hapa. Katika mazungumzo yetu, kama kuna kitu ulikuwa unataka kuongea na kinaonekana kwa kitu ni cha umuhimu sana. Hivyo basi usijali sana kwa sababu Mjusi mimi shemeji yangu. Naomba nijue ulikuwa unataka kuzungumza kitu gani?
Wewe ndio shemeji yake Mjusi? Ah! Shoga yangu bora ulivyoniuliza. Friji langu haliganishi, umbea wangu hata leseni hauna. Huyo Mjusi katembea na mke wa Mayele. Mayele katembea na mke wa Mjusi. Hizi ndio habari zinazotrend hapa mtaani kwetu. Wale mababa hawana haya, yani wamekauka kama dagaa ya kamba hapa mtaani. Umekuja kuniuliza? Ndio hilo shoga yangu.
Unajua mimi bwana siamini kabisa. Kwa hiyo unataka kuniambia bwana Mayele hajui chochote kinachoendelea kati yangu mimi na wewe? Sije ikawa wanajifanya hawajui, kumbe wanatuvizia watutie kwenye 18 ili mwisho wa siku watulipue. Isije ikawa mtego huo. Oho.
Hajui chochote. Kwenye usaliti ambao tunaufanya huu wa kuzungukana huu, hajui. Anachojua wao ni upande wao tu, ila upande wangu mimi bado hajajua chochote.
Sawa. Lakini mimi hapa kuna kitu kinaniumiza kichwa. Hivi imekuwaje kuwaje bwana Mayele na mke wangu kuwa na mahusiano, wakati mimi najua yule mke wangu ni inkaza, hana tabia za kulegeza legeza. Sasa haya mambo mimi sielewelewi, mahusiano haya yanatokea tokea vipi?
Ina maana wamefanya vice versa, si ndo maana yake? Yaani Mjusi ukija kumwangalia na lile bichwa lake utasema kama vile yule guruguja. Mwanaume aliwaka moto utasema kama kitu gani? Kumbe ni mshenzi namna hii eh?
Basi ndio hivyo, wanaume hawa tabia zao wanasema wao tu hapa wawili. Na ikiwezekana kama shemeji yako kamtandike vichwa.
Hapana. Sijapata kuona mwanaume mjaruta namna ile ananitesea mimi ndugu yangu. Dada, asante sana kwa taarifa. Yaani asante. Ila huyu Mjusi huyu atageuka na hisi. Atageuka, yani sijui kama sijamgeuza chura.
Habari, habari, habari nzito.
Hatari. Ah, umbe wangu wa moto leo nashukuru Mungu nimeutoa.
Yaani mimi nafikiri labda ni kipindi kile ambacho ulikuwa unataka pesa. Ukiniambia mimi nakwambia mwambie Mayele. Sasa na wewe akili zako zilivyokuwa hazifanyi kazi, ulivyokuwa bogus, eti unamtuma mkeo aende kwa Mayele ndo akachukue hela au chakula. Hilo ndo kosa ulilolifanya, na ndo Mayele akatumia mwanya huo huo kwa kumpata mkeo.
Ah. Hapa sasa ndo nimekuja kugundua kitu. Kwa hiyo kumbe kipindi kile na mtuma kile Mayele ndo pale pale alikuwa anapiga za chini chini. Mwisho wa siku kachukua goma mpaka amekuja kuwa wapenzi. Kwa hapo in short kwamba mzinga wa nyuki nimeutengeneza mwenyewe na sasa unanilipukia. Bah. Nachoka mimi jamani, nachoka. Ili.
Limeniumiza sana.
Mimi sijui kwa kweli. Kwa sababu najiuliza, yani mke wako akija kujua kama mimi na date na wewe, unafikiri atajisikiaje? Hayo maumivu yake unafikiri atayaweka wapi? Kwa sababu si kawaida, mimi mwenyewe inaniuma. Yaani inaniuma, wewe hujui.
Sasa wewe usilie, futa machozi. Unavyolia kama hivyo, mawazo mazuri kichwani hayaji. Yanaweza akaja mawazo mabaya hapa ukaamua kwamba ukajinyonge, mwisho wa siku ikaja kuwa changamoto. Cha msingi hapo inachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kukaa chini, kutuliza akili, jinsi gani vya kufanya ili mambo yote yaende sawa. Na ushauri wangu mimi mwingine zaidi, sasa hivi nenda kakae chini na mumeo, kamtreat ili atulie. Mwambie bwana Mjusi anakutafuta na panga. Tena sio panga, mwambie namtafuta na koloba kabisa, nikimwona nimng'oe kama msumari. Ikiwezekana akae ndani mwezi mzima asitoke nje. Tunajua huu mwezi huu akikaa ndani mpaka akitoka majambo yote yatakuwa shaisha, na hata kama hayajaisha yatakuwa hayana nguvu kama yalivyo sasa. Au unaonaje hilo? Sawa?
Sawa. Nitajaribu, japo najua ni ngumu sana. Ila nitajitahidi tu kumtisha ili iwe hivyo.
Sawa. Sasa sikiliza baby. Baby sijui. Sikiliza sasa shemeji. Wacha mimi niende nyumbani, maana yake nimemwacha mgeni kule. Kwa hiyo mimi na wewe see you after break, see me. Understand?
Sawa Mjusi.
Okay, alamsiki.
Mzee mwenzangu, hapo umejichanganya. Wewe ni mwanaume. Yaani kwa upande wangu mimi nitaka kushauri kwamba we kaza. Kwa sababu hii moja, labda angekuwa amekufumania wewe hapo kidogo ndio ungejishusha, lakini mimi naona endelea kukoma hapo hapo, kaza.
Yaani kiukweli kaka, hapo ndo nimejichanganya sasa. Yaani naona kabisa nimempa mke wangu mawazo. Hivi unajua huwezi amini kwamba ameniambia nimwambie ukweli kwamba mimi nimetembea mara ngapi na Kendi. Kweli?
Sasa nayotakiwa kifanye hapo ni kumchinjia kibao mke wako.
Habari, habari, habari nzito.
Kwa nini amsikiza Martini? Martini nani? Ni shehe au mchungaji? Yaani cha kufanya hapo ni kukaza kiume, komaa hivyo hivyo.
Shida ni moyo kaka. Yaani unaona moyo wangu mimi, yaani kwenye kuta za moyo wangu tayari nimeshajawa na hofu, na ndio maana nikaona ni bora nimwambie ukweli mke wangu. Haya sio kujificha. Wasiwasi, naona kabisa hapa siwezi kuvumilia hili jambo, bora tu nimwambie tu ukweli mke wangu. Hapo ndo nilipojichanganya.
Lakini bado hujachelewa. Unaweza ukampigia mke wa Mjusi simu na ukampanga, ili akipigiwa simu aseme lolote, alafu wewe hapo sasa ukarudi kwa mke wako na kumwambia kwamba mke wangu, mimi nataka kujua wewe ni mwanamke wa aina gani.
Eti hapo umenipa ushauri mzuri, acha nifanyie kazi ushauri wako. Hapokei simu.
Sasa shemeji, Mimi nimekaa nimefikiria, nikaona ili swala kibinadamu haliko sawa. Isitoshe sisi kama unavyojua ni wanandoa, changamoto zipo, haziwezi kukosa. Ila sasa hapa nashindwa kujua nianzie wapi. Kwa nilikuwa naomba unisaidie mawazo.
Hivi Mjusi, mimi tayari ushaniona zipesipe chupa chai ambayo inayopoza eh? Hivi mambo yako ambayo unayofanya mwenyewe ukaona siri, ukaona ndugu yangu mimi ndo kafanya sana makosa. Na nilivyokuja kukuletea zile taarifa ukajifanya umewaka, utasema kama nyota ya jaha.
Sasa shemeji, mimi tena nimefanya kitu gani?
Mwenyewe unaona siri ya kwako umeavalia msuli, si ndio manake? Ila wenzako umekuja umeavalia pensi. Kwani unadhani siri eh? Unadhani watu hatujui kama wewe umetembea na mke wa Mayele?
Yaani huyu mwanaume anajua kabisa amenikosea na ameondoka hapa bila kuniambia chochote. Sijui hata ni mwanaume wa aina gani. Kwa sababu mimi ninavyojua wanaume wakishawakosea wake zao, hata kama walikuwa wameenda makazini, wameenda kwenye mabiashara, lazima wawahi kurudi majumbani kwao ili wasolve matatizo yao. Lakini sio huyu bonge. Anajua kabisa nimemkwaza mke wangu na kaondoka bila kuaga. Na sijui hata atakuwa ameenda wapi, au ndo kwa huyu mwanamke wake. Ili akirudi hapa aje aniombe tena mimi msamaha. Hajanijua vizuri. Tambadilishia gia angani huyu, hata amini. Hata amini nakwambia. Kwa sababu kama angekuwepo hapa sasa hivi ningekaba hadi penati. Na hakikisha simpi dakika hata moja ya kuongea, yani simpi dakika hata moja ya kujitetea. Vyote nakaba mimi.
Huyu Mayele si rafiki yako wewe? Leo hii ndugu yangu kafanya mimi kosa na kuja hapa na kueleza na kuambia kwamba umsamehe, mpaka ndugu yangu anafika hatua mpaka anataka kujinyonga. Kweli? Aisee, wanaume wabaya nyinyi. Sijapata kuona. Muone kwanza anavyojiumauma. Na hili swala siwezi ngalifumbia macho. Lazima nikamwambie ndugu yangu.
Ah, shemeji. Sasa ukitoka na hapa ukaenda kumwambia mdogo wako kwamba na mimi nilimsaliti, unafikiri kutakuwa na ndoa tena hapo? Wewe kwa kuwa ulikuja kusuluhisha hili swala na ukagundua kwamba na mimi nina madhaifu, basi wewe inabidi usimame kati vile vile kwenye msamaha. Lakini ukitoka na hapo ukaenda kumwambia mke wangu, patakuwa tena hakuna ndoa.
Siwezi nikakaa kimya. Lazima nimwambie ndugu yangu upumbavu ambao uliofanya, ili sasa kila mmoja ajue udhaifu wake, alafu tuje kukaa chini tuje tusuluhishe hili swala.
Sasa huko unaharibu shemeji yangu, nielewe mimi mkubwa mwenzio, ni stili na hii aibu, usiliseme. Na kuahidi mimi nitafanya chochote tu shemeji yangu, lakini ukisema
siwezi nikaendelea kunyamaza mimi.
Shem darling. Hapa nyumba ishaungua tayari.
Na sasa hivi kauli mbiu ni simu zake zikae hapa. Mbwa yote atakayepiga na mblock. Shamblock na mpeleka Shakahola, sitaki ujinga mimi. Mtu unaishi roho juu, una amani, una nini? Kwa sababu gani? Mwanaume mwenyewe ana kitambi. Hakana hata ngoja nimpigie simu.
Habari, habari, habari nzito. Habari, habari, habari. Exclusive.
Halo Kendi. Samahani kwa kuchelewa kupokea simu yako. Lakini kuna muda nilikuwa nakupigia ulikuwa hupokei simu. Vipi lakini uko salama?
Sio salama.
Mimi nalielewa hilo. Lakini pia Kendi, mimi kuna mpango ambao nautengeneza kuhusu mimi na wewe. Wala usijali katika hili. Niamini mimi. Mimi ndo kidume. Kuna mpango nautengeneza.
Sio mpango wa kutengeneza tena, kila kitu kipo wazi. Mjusi anatembea na mkeo.
Nini?
Habari, habari, habari nzito. Habari, habari, habari.
Jawa mbili, huyu msela hana gasiri, akipata moja waga mbili, huyu msela hana gasiri.
Ah, Tajiri Mjusi. Habari za siku mbili tatu ndugu yangu.
Habari za siku mbili tatu safi tu ndugu yangu, safi na salama.
Aha, sasa ile simu ya historia umeshaiuza?
Ile simu bwana, expired date zake za kulipuka zilikuwa zipo karibu. Kwa hiyo nikaona ya nini mpaka nilete shida Tanzania. Nikaona bora tu niwarudishie wenyewe. Kwa hiyo Mbembele hamna kitu. Haipo.
Oh, vizuri. Nikupe pole bwana Mjusi. Maana hapa nimesikia taarifa mbaya sana. Yaani mnaweza mkafanyana hivyo kama rafiki mlioshibana?
Ha?
Mayele mtu mbaya sana. Maana alichofanya kwako si kizuri. Unafikiri urafiki uko wapi hapo?
Haya sasa. Mzigo unaanza kusambaa taratibu. Kila mtu utamfikia.
Sasa kama bali anayo Malitini, unafikiri nani simfikie? Eti Mjusi. Mimi kwanza hii habari kaniambia Mayele mwenyewe.
Bwana mweupe sasa hivi amebadilika. Hana hata mambo hayo sasa hivi. Sema tu waja wakilipata jambo wanavoling'ang'ania. Hey, hawana gadogo.
Hivi ulivyokuwa unakula vya watu ulijua vya kwako havitoliwa? Wahenga wanasema kila mla cha mwenzie na vya kwake uliwa.
Shemeji, unajua mimi nashindwa kuelewa. Kuna baadhi ya binadamu wengine hawana shukurani. Alafu jambo ambalo linanisikitisha zaidi ni kwamba Martin nilimpa mpaka pesa, maskini ya Mungu. Lengo na madhumuni anifichie hii aibu, asimwambie mtu yoyote. Lakini kibaya zaidi, kitu ambacho mimi kinanisikitisha, swala hili alikuwa analijua yeye, lakini mbona hakuniambia kwamba mke wangu anatembea na Mjusi? Hakuwahi kunishirikisha hata mara moja. Sasa nini maana ya urafiki? Maana yake nini? Hivi mumeo ana akili gani jamani?
Oh, uzembe kwako wewe shemeji. Martin alipotoka hapa, lengo kuja kwako wewe kuzungumzia kuhusu Queen na Mjusi. Hapo unamlaumu nini shemeji?
Habari, habari, habari nzito.
Sasa sikia nikwambie, kwa yote ambayo nimekwambia utakiwa uweke kichwani, kwa sababu Mayele sio mtu mzuri.
Ha?
Utakuja kunishukuru baadaye. Haya, mimi naondoka.
Habari, habari, habari nzito. Habari, habari, habari. Exclusive. Exclusive. Exclusive.
Hajakuleta simu wala nini? Umbea tu ndio ulomleta. Muone. Watoka kwako kwa mwanaume mzima umbea umbea. Sasa mwanaume wa kwanza kwa 9 pack duniani inaenda kuwa trending. Na hii habari hii panapoelekea huku, nitawekwa kwenye mabango. Ukisikia ile exclusive habari nzito ndo hii sasa. Wataniweka kwenye mabango haya. Lakini kwenye mabango na mimi nahama mji.
Kwa hiyo shemeji, unataka kuniambia Queen ametembea na Mjusi kweli?
Huo ndo ukweli zaidi. Wawili hao walikuwa wanatembea. Kibaya zaidi mume wangu ndo alikuwa anawafuma. Hapo ni sawa na pele imepata mkunaji. Au shuzi imepata nini shemeji? Malizia wewe.
Kwa hiyo shuzi limepata mjambaji, si ndivyo? Na huyo Martin yuko wapi?
Martin amesema hataki kabisa leo kuonekana mtaani. Maana anajua baada hili kutokea hajasema yeye, tumesema mimi na wewe.
Ese, hii kweli ni habari nzito. Sawa.
Shedede shededa.
Unajua kabisa umenikosea na unaondoka hapa bila kuaga. Kwa hiyo umeenda kwa wewe mwanamke wako, si ndio? Kwamba nyinyi hamwezi kuachana. Umekataa kata kata wewe kumuomba msamaha Mjusi ili tu tuendelee tulipoishia. Na kujua wewe mume wangu. Nyinyi wanaume wanene wenye vitambi huwa mnatakaga nini? Mbona hamriziki na mwanamke mmoja? Unataka upewe nini wewe?
Wewe mwanamke mweupe mrefu. Kwa hiyo umeridhika kutembea na Mjusi?
Akipata moja wa mbili, huyu msela hana gasiri. Akipata moja wa mbili, huyu